Huo ulikuwa ni msumari wa pili ambao ulikuwa unatupa njia halisi kabisa ya kwenda katika michuano ya mataifa Afrika AFCON kule nchini Misri. Penalty hiyo ikifungwa na fundi wa mpira, wanasema soka genius Erasto Edward Nyoni, ambaye aliweza kuonyesha pia kiwango kikubwa katika mchezo huo. Mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kile kile achuji, akitoka kwenye majeraha yake ameweza kurudi na kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwake. Na hii ni bado furaha mwendelezo ndani ya Wednesday Night Live kwa Tanzania kuweza kufuzu kwa michuano hiyo. Wiki iliyopita tulikuwa na Haji Sunday Manara akihamasisha, lakini wiki hii basi surprise kubwa moja iliyopo ni kwamba tunaye mchezaji ambaye alikuwa anavutiwa na mtangazaji na tunaye mtangazaji aliyekuwa anavutiwa na mchezaji, lakini mtangazaji huyo sasa ana majukumu makubwa ya kiserikali. Ni DC wa wilaya ya Handeni, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe, enzi hizo akijulikana kama Double G. Leo hii uso kwa uso na Erasto Nyoni. Karibuni sana.
Asante sana Patrick.
Mambo yanaendaje mheshimiwa?
Mambo safi sana.
Kwa sababu nilivyokuwa najaribu kufanya mwendelezo wa ile furaha ambayo Watanzania wanayo. Sasa kuna kitu wanakisikia kwa Mheshimiwa Godwin, lakini kuna kitu nakisikia pia kutoka kwa Erasto.
Erasto
Hivi jamaa kaacha kutangaza kabisa, yani ndo hatarudi kutangaza. Sasa nikaunganisha vile vitu viwili kwamba leo hii mje mkutane humu ndani. Erasto, umekutana na Double G.
Naam, naam.
Leo umetusurprise bwana.
Sana sana.
Ladha 10 za Bongo.
Leo umetusurprise sana.
Sana kabisa, sana kabisa.
Leo hii pato. Mimi namkubali. Namkubali sana Erasto.
Unamkubali mno?
Yaani kupita kiasi. Yaani mimi shabiki wake huyu.
Na nasikia ulikuwa unajiuliza pale ulivyoambiwa kwamba hajaitwa, afu baadaye ukasikia kairudishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Ilikuwa ni furaha sana. Unajua una mtu unamfurahia, alafu unaujua uwezo wake, unamwamini, alafu anakuwepo pale ndani ya mechi, alafu anafanya kile ambacho ulichotegemea atafanya. Unajua ni furaha sana. Nimuone nikamwambia brother, unajua mimi yani wewe star wangu mimi nasimuka yani hapa. Akawa anacheka.
Bwana Erasto, leo usikubali kuondoka mpaka upate eneo la kulima miogo Handeni.
Naam, naam. Kabisa kabisa kabisa.
Na mimi siondoke mpaka nipe jezi.
Wewe paka?
Mpaka nipe jezi.
Basi hivyo wote tahakikisha vinatimia vile. Tahakikisha vinatimia. Naam, ni Wednesday Night Live hiyo ndani ya studio za Azam TV, na kikubwa ambacho tunacho mbele yetu bado ni mwendelezo wa furaha ya yale ambayo timu ya taifa ya Tanzania imeyafanya na kile ambacho Watanzania bado wameendelea kuwa nacho ndani ya mioyo yao. Na ninaye mkuu wa wilaya Handeni ambaye yeye pamoja na shughuli zake za kiserikali ameweza kutua jijini Dar es Salaam akiwa katika mwendelezo wa ile furaha baada ya kuangalia ule mchezo, lakini akasema hapana, mimi nakubali leo kuja. Hakufahamu kama anakutana na Erasto, lakini uzuri kwamba wote wawili wamekutana. Sasa tuanze kuangalia mambo mbalimbali, mchezo wenyewe, hali halisi ilivyokuwa. Erasto.
Naam.
Bwana, ile penalti ile, maana najua kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Wewe uliondoka moja kwa moja. Sikumuona mshikaji wako wa karibu Boko. Sikumuona Aggrey Morris. Captain naye sikumuona kabisa. Lakini uliondoka ukaenda kuchukua mpira ule. Wewe Dennis Onyango hivi hivi. Ulijiamini nini?
Unajua kila mmoja anajiamini na kazi yake. Mi kazi yangu ndio ile, kwa hiyo siwezi kuhofia kupiga penalti. Ni kweli Dennis Onyango ni golikipa mmoja mzuri. Alafu pia ni mchezaji mmoja mkubwa. Kwa hiyo tumekutana kwenye kazi, wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo confidence nilikuwa nayo kubwa kuweza kwenda kupiga ile penalti. Na kapteni wangu aliniambia penalti nenda kapige bro. Nikasema haina shida, nikaenda kuchukua mpira nikapiga.
Oh, sasa ile ilikuwa unajua pale tulikuwa na goli moja. Sasa angalia ule mat, namuona waziri mkuu, watu wote waliokuwa pale. Kuna chochote ulikuwa unakiangalia kwenye majukwaa huko, yale makelele yale?
Kwa kusema kweli uwanja niliuona ulivyofurika. Uwanja niliuona ulivyofurika. Kwa hiyo nilikuwa na hope kubwa ya kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuwafurahisha Watanzania kiujumla. Yaani wafurahi kabisa. Kwa hiyo sikuwa na hofu kwenda kupiga ile penalti.
Kabisa.
Nilikuwa na uhakika kabisa.
Na baada ya kufunga ile penalty, kwanza kuonekana kutaka kusimama pale. Kama ulikuwa unaikimbia kamera moja. Yaani kama vile ulikuwa unasema kwanza niacheni kwanza mpaka nifike Mpaka nifike eneo la tukio.
eneo la tukio.
Yaani ulikuwa unaona kama kuna eneo la tukio kwa nataka ni kitu gani mpaka kuna sehemu unakwenda.
Tuliongea na Msuva baada ya mechi akasema leo goli ile yani goli tukilifunga la kwanza lazima tukashangilie. Sasa mwenzangu fly ilizidi sana goli lake la kwanza. Kwa hiyo Akasahau.
akasahau.
Kwa hiyo ilipotokea chance yangu mimi kwenda kupiga penalti, nikaa namkumbusha nikamwambia twende kule kwenye kibendera. Kwa hiyo ndio tukawa naelekea.
Tipwa tipwa.
Tipwa tipwa.
Tetema. Naona imezua mjadala mkubwa. Mbona Diamond Platnumz aliposti kitu fulani kikihusiana na ile ile shangilia yako.
Okay. Sijaangalia.
Hujaangalia? Ah, basi tutakiangalia wenyewe tukiwa pembeni.
Okay,
Mheshimiwa Godi.
Mimi nilikuwa nawaza Patrick, nawaza kwamba kabla ya kupiga ile penalti, unajua kama anasubiria hivi sasa aruhusiwe na refa pale. Alikuwa anafikiria nini kichwani mwake? Alikuwa anafikiria nini wakati wewe ndio umetengewa pale hapa hivi? Uko pale.
Uko na waandishi wawili leo.
Mimi kikubwa nilichokuwa nafikiria ni kwenda Misri. Yaani nilipopata ile penalty nilivyoenda kuweka pale nilichokuwa nafikiria kwenda Misri. Yeah. Sababu nilijua kwamba tukishinda leo yani tukishinda sisi leo hatutaki kumwangalia kule, sisi tuangalie kwanza tutashinda sisi hapa. Mimi nilikuwa naangalia pale ni kushinda tu. Basi. Na akili yangu yote nilikuwa nafikiria kwenda Misri tu.
No.
Yeah.
Naam. Mheshimiwa, ulikuwa eneo gani sasa? Maana penalty goli la kwanza bado watu tulikuwa na wasiwasi huku tunaangalia matokeo ya Cape Verde. Lakini kwa sasa kwanza acha tupate ushindi hapa, tuone uhakika. Ilipofunga goli la pili watu wakasema da, sasa tuanze kusikilizia upande wa pili kule vipi?
Kule vipi?
Mambo yanaenda vipi kule? Wewe ulikuwa maeneo gani?
Mimi yani kilichotokea nilikuwa nataka nisikilize, nisikie wenzetu kule wale Lesotho wale kule. Nisikie kunaendelea nini na hapa naangalia. Kwa nilikwenda kuangalia sehemu moja na brother Tipo Zizo. So unamjua Zizo kaka yako?
Zizo.
Niambia twende huku, tukaenda kwa John pale, John Dilinga. Kwa tunaangalia huku huku tunasikiliza huku. Sasa jamaa anapiga, sisi tunatamani yani ya. Sasa kumbuka akipiga mtu anayemfahamu. Kwa hiyo unakuwa unatamani afanikiwe. Maana akikosa yeye hata umia peke yake.
Kweli
Taumia na sisi marafiki zake.
Mchezaji wako.
Mchezaji wangu. Kwanza tasemwa. Wewe una jamaa unampendaga sana wewe jamaa, ona sasa. Lakini tulikuwa na the best na alifanya vizuri sana. Na kweli umeni surprise. Maana nawapongeza sana. Yeye nafurahi kwa Mheshimiwa Rais katusaidia sisi viongozi wa serikali. Kawaita Ikulu kabisa. Kwa hiyo sina lawama naye. Sina lawama naye kabisa.
Umetulia.
Maana Mheshimiwa Rais kashamalizana nao.
Na nirudi katika hilo ambalo la muhimu umeligusia. Mheshimiwa Rais aliongea mambo mengi sana, lakini la kwanza kabisa ambalo alizungumzia ni zawadi. Hebu tujikumbushe kwanza Mheshimiwa Rais aligusia nini katika zawadi ambazo amewapatia wachezaji hawa ambao baada ya miaka isiyopungua 30 wanaturudisha katika michuano ya mataifa ya Afrika.
Airport.
Yaani ukishuka sasa unataka kutoka.
Nimeguswa niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Stars pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa na wewe mwenyekiti Tenga, tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba. Wachezaji wote wa Taifa Stars, ndugu Hassan pamoja na mwalimu wako, sijui yuko hapa. Hebu simama mwalimu bana. Ndio mwalimu, si ndio? Pamoja na mwalimu wako. Mwakilishi wa mwalimu yuko wapi? Basi ana bahati leo mwakilishi wa mwalimu. Sawa, hivyo hivyo hamna tatizo. Pamoja na Tino na ndugu Tenga, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usimamie upatikanaji wa viwanja katika eneo zuri kule Dodoma makao makuu. Kila mmoja apate kiwanja chake, na ikaiwezekana tunaweza kutafuta eneo moja zuri. Tumeweza kuwapatia mabalozi viwanja, hatuwezi tukashindwa kuwapatia mabalozi wa taifa hili wanaotuwakilisha katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo nina uhakika mapato yenu mnayoyapata kidogo kidogo mtayatumia kuendeleza viwanja vile, ili siwe tena historia kwa watu walioyafanya makubwa kuwakilisha timu zetu za kitaifa. Wanapostaafu, miguu inapokataa kupiga mpira, maisha yao yawe ya ajabu.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli wakati amewaita wachezaji Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Gondwe, umemsikia Mheshimiwa Rais kile ambacho amekiongea na eneo akilizungumzia.
Naam. Nimemsikia Mheshimiwa Rais.
Mabalozi wa nchi mbalimbali wamepewa eneo la uzunguzunguni. Wachezaji nao walikuwa watakaa Masaki ya Dodoma.
Masaki ya Dodoma.
Lakini kwa mwamko ambao ameonyesha Rais na kile ambacho amewapatia wachezaji.
Unajua kile Mheshimiwa Rais sisi kama Watanzania tuna jambo kubwa sana kujivunia kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ukimsoma anataka, unajua nilikuwa najaribu kuangalia katika msimu ambao Dr. John Pombe Magufuli ndio rais wetu wa Tanzania.
Yeah.
Ni msimu ambao wa kuvunja rekodi katika kila eneo na kila jambo linalofanyika, ukifanya vizuri wewe utakuwa vizuri naye. Na nadhani ni muda ambao mtu ukiweka mipango yako vizuri katika kila eneo, sio michezo peke yake, utavunja rekodi.
Yeah.
Nadhani ndio Mungu ameamua iwe hivyo. Sababu
Rekodi zinaenda katika upande huo.
yani kwamba huu ndio msimu wa kuvunja rekodi kwa kila jambo.
Yeah.
Wewe ukiangalia kila mtu ukiweka bidii yako, kama alivyoanza mwenyewe kusema hapa kazi tu. Sisi kule ndani tunasema hapa kazi tu, tunamwambia Mheshimiwa Rais sisi tupo kazini. Kwa na hawa wazee hawa kina rasmi wako kazini. Kwa mfano kazi kwa bidii unajikuta kwamba amevunja rekodi. Ukivunja rekodi na Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba yeye ni mtu wa Tanzania, ni mtu wa watu, kwamba katika wakati huu ndio wakati wa kufanya kazi na uweze kuonekana. Ukifanya kazi utaonekana na atakusaidia kwenda mbele.
Yeah.
Na kwamba alionacho naongezewa, umekuwa nacho kwanza na akafanya nini?
Kimeongezeka mbele.
Kawaongezea. Na maana nikitaka nimuulize Erasto Nyoni, kwa Mheshimiwa Rais kutoa kuwapa zawadi kama ile ina tafsiri gani kwao?
Naam.
Hasa kwake. Maana mtu wangu huyu.
Yeah, yuko karibu.
Mtu wangu huyu.
Maana unaye hapa na unaye nje ya kipindi. Erasto, tafsiri yake ni nini hiyo?
Kwa mimi binafsi kwamba ya zawadi tuliyopata ambaye ametupatia Mheshimiwa Rais ni zawadi, tumestahili kupata hiyo zawadi na yeye ameliona hilo na ameweza kutupatia. Sisi tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mmoja, ni mlezi wetu. Kila tunapopiga hatua yeye yupo, kila tunapopiga hatua yupo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na imekuwa ni ametuongezea chachu kwamba tuendelee kufanya kazi, tujitume ili tuweze kuliwakilisha vizuri nchi yetu huko tunakokwenda, kwa sababu sio muda mrefu sana tunaenda Misri. Kwa hiyo hii imetupa chachu kwamba tuendelee kupambana, tukapambane kule Misri, tuhakikishe tunafanya vizuri. Na mimi na imani hiyo.
Alafu unajua kila nikikuangalia na kuangalia ni Mheshimiwa Rais kila anapokwenda wewe upo. Kwanza mlifungwa na Kagera siku ile. Alikuwepo akapiga madongo na akasema kabisa yani hataki kusikia tu sijui mnashinda shinda vikombe kombe hivi vya hapa, anataka ambapo kwa timu yenu mmepiga hatua kwa sasa hivi.
Kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Kama ile mara ya kwanza tulicheza pale mechi ya mwisho na Kagera tulifungwa. Yeye kama mzazi aliongea kwa uchungu, kwa kumtakia mema kama sisi watoto wake au vijana wake. Na kweli yale maneno yalikuwa mazuri, yametuongezea kitu fulani na tumeweza kufanya kile ambacho alichotuambia kufanya, tumekifanya na Mungu ameweza kutusaidia mpaka pale tupofikia, lakini bado tunaendelea kupambana tuone tunafikia wapi.
Wewe ndio ulikuwa nahodha siku ile Ikulu wakati mnaenda Lesotho. Kwa mara ya kwanza namsikia Mheshimiwa Rais alikuita tena jina Ndugu Nyoni. Yaani ulikuwa unaitwa Ndugu Nyoni.
Naam, naam.
Hapo Mheshimiwa Rais sio mchezo.
Alikuwa mara nyingi sana. Alikuwa yaani Mheshimiwa Rais anakuita ndugu, kwa kuita Ndugu Nyoni.
Sio mchezo.
Sasa hii juzi mwanzoni alianza kuonyesha na alisema kwamba maneno yake yanauma, lakini sio lazima kuwapa maneno matamu matamu.
Ni kweli.
Ni lazima waeleze yale maneno ambayo yatawauma muweze kuona ule ukweli. Alikuwa anazungumzia ahadi ambayo mliitoa kabla ya kwenda Lesotho.
Ndio.
Na kule Lesotho mkaenda mkapoteza ule mchezo. Yeye akizungumzia, na nilimwona rais akizungumza upande wa kiufundi. Sijui kocha kapanga mchezaji huyu sehemu fulani, sijui kapanga mchezaji huyu sehemu fulani. Yeye mwenyewe alionekana kama kocha alikuwa hajaridhishwa, yani yeye akiwa kocha wa nyumbani.
Sasa
Lakini wewe ndio ulikuwa Ndugu Nyoni ulioahidi. Ulikuwa unahisi nini kinafuata pale alivyokuwa anatoa yale maneno?
kwa kawaida tulichozoea kwake yeye, mimi pale nilikuwa najua kwamba muda wote inaweza katokea hukumu. Maanake sio mchezo. Ni sio mchezo. Yule baba kweli. Kwa hiyo anapofikia kipindi anaona kitu akiendi sawa, ni mwepesi kufanya maamuzi.
Yeah.
Lakini ni zuri na mpaka saizi angalia tunakoelekea kwamba ametuweka vizuri na anaendelea kutuweka vizuri.
Yeah.
Na sisi tukiendelea kujitambua nini anataka tuweze kukifanya, tutafika mbali.
Mbali sana.
Katika hili swala la uzalendo limekuwa ni tukio ambalo limeweza kuunganisha nguvu za wachezaji wa timu ya taifa, na bila shaka baadaye Erasto naye atatujibu nini ambacho walikuwa wanakiona katika uhamasishaji uliokuwa unaendelea, lakini na uzalendo katika mitandao ya kijamii, television, magazeti na vitu kama hivyo. Umetoka Handeni.
Ndio.
Na ulikuwa unanisimulia kwamba hata kule kwako ulikuwa unashangazwa na ile hamasa ambayo walikuwa nao wananchi.
Yaani mimi nilikuja Dar es Salaam mbali na kwamba timu ya taifa inacheza, lakini pia nilikuwa niko kwenye tulikuwa tuna mkutano kwa ajili ya mambo ya ubunifu. Ubunifu kwa upande wa mambo mbalimbali haya, teknolojia na mambo mengine mengi mengi. Kwa hiyo kanitokea mechi niko Dar es Salaam, lakini kubwa ni kwamba kama anavyosema Mheshimiwa Rais siku zote, wewe unaweza kujaribu kuangalia rais mpaka leo bado yuko Tanzania, hajatoka nje ya nchi na mambo yanakwenda vizuri sana. Huo ni uzalendo wa hali ya juu sana, kwamba hakuna mtu ambaye atatoka nje ya Tanzania aje Tanzania tusaidie maendeleo yetu, hilo halipo. Na ndio maana leo ukikutana na mtu wa Kimarekani miaka 6 miaka 5, muulize kuhusu Marekani, atakwambia jambo jema kuhusu Marekani, na hayuko tayari kuzungumzia Marekani vibaya, hayuko tayari. Na huo ndio uzalendo, na huo ndio Mheshimiwa Rais anatufunza kila siku kwamba uzalendo ndio umoja wetu na ndio nguvu yetu. Na hiyo imedhihirika baada ya kwamba ile kamati kufanya kazi kubwa sana, wananchi wamejaa mule mule ndani, mashabiki, umeona umoja tulikuwa nao sisi pale, hakuna dini, hakuna kabila, hakuna mambo sijui ya timu gani timu gani. Matunda yake ni kwamba tumefanikiwa katika eneo hilo. Yaani kiasi kwamba wachezaji wa kina Nyoni labda tukiwauliza walikuwa wanaona wanadaiwa na wananchi wa Tanzania. Sasa hiyo ni inatakiwa iwepo kwa kila eneo la Watanzania, kwamba asitokee hata mtu mmoja Tanzania akaondoa umoja wetu katika maendeleo ya nchi yetu au kwenye michezo au maendeleo yetu na kusema Utanzania wetu. Akitokea mtu anasema nchi yetu vibaya, utaki kuuliza huyo ni adui wa Tanzania. Haina mjadala. Na hii tumeiona juzi wakati tunaiunga mkono timu yetu ya taifa. Tumekuwa wamoja na hayo ndio matokeo yetu. Kwa hiyo hii ni picha kwamba kila eneo katika nchi yetu ya Tanzania kwenye mambo ya uchumi tuweke na umoja, kwenye mambo sio ya uzalendo tuzungumzie umoja, mambo ya ndani tumalizie ndani. Wewe umeona lini mambo ya ndani mtu anaenda kuyasemea nje? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima uwe puppet. Yaani kuna kitu tutaangalia tu nyuma yako kuna nini.
Erasto, michuano ya Mapinduzi Zanzibar ulipata maumivu makubwa sana ambayo kwa mujibu wa taarifa za awali ilikuwa ni kwamba uweze kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini cha ajabu ukaja ukaibuka katika mechi ya AS Vita. Ingawa kulikuwa kuna taarifa mapema mechi ya Lipuli ungecheza katika klabu yako na vitu kama hivyo. Mechi ya AS Vita ukaja ukacheza kwa kiwango kikubwa mno.
Ndio.
Lakini selection ulikuwa hujaitwa.
Yeah.
Ulikuwa hujaitwa. Tukubaliane kwamba ulikuwa hujaitwa katika timu ya taifa. Ukuwepo. Inawezekana labda kocha alikuwa anajua bado mgonjwa au mambo mengineyo. Baada ya pale kocha akasema hapana, kuna mchezaji ameumia hapa, tunamleta Erasto Nyoni. Ulipokea kwa roho nyeupe, ulikuwa unalingojea hilo jambo kwa hamu, ulikuwa umeshajiona uko fiti. Mechi ya AS Vita ilikupa kipimo gani cha kusema kwamba unaweza ukarudi na kuicheza timu ya taifa kwa kiwango ulichoonyesha?
Kwanza nilishukuru kwa sababu kupata nafasi ya kuitwa timu ya taifa ni jambo kubwa sana. Mimi nilikuwepo nafanya mazoezi kwa sababu wenzangu walivyokuwa wamesafiri nilikuwa naachiwa program za kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mwenyewe program gym kawaida tu hivi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo baada ya kurudi walinikuta mimi tayari nipo nimefanya mazoezi yangu niko vizuri. Kwa hiyo niliporudi tukaungana kabisa kwenye mazoezi tukawa nafanya na wenzangu pale. Kwa hiyo kocha akaniona kwamba akanifuata akaniuliza vipi uko poa? Nikamwambia niko sawa. Sawa, na sasa nitakuangalia kwenye mazoezi. Tumefanya yale mazoezi kweli akaniona niko vizuri. Akaweza kunipa nafasi ya mechi na Vita. Na Mungu alijalia kwamba tumecheza tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo ulivyopewa sasa mwito wa pili ule kwenda kwenye timu ya taifa. Bwana Erasto, swaiba wako Chikupe hapa kaumia. Unaenda kuingia mle ndani. Ulikuwa unahisi kwamba utacheza katika kikosi cha kwanza moja kwa moja au utasubiri kwanza katika mechi ile? Na vipi ulivyoambiwa kwamba unaanza hiyo mechi?
Kwanza nilienda kwanza nimeshukuru kuweza kocha kunijumuisha katika timu ya taifa kwenda kulitumikia taifa langu. Nimemwakilisha mdogo wangu Chikupe vizuri kwa sababu yeye bahati mbaya alipata injury na nafasi yake nimeenda kuichukua mimi. Kwa sababu nimejichezea mimi kwanza, pili nimeitumikia taifa, na tatu nimemwakilisha yeye Vincent. Kwa hiyo nilipofika pale nimeanza kufanya mazoezi. Tukafanya mazoezi pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mpaka ile siku inafika, siku ya mechi anapanga list coach, mimi nipo. Kaniambia sasa utaanza hapa. Akasema sawa, haina tatizo, niko tayari. Naitumikia nchi yangu.
Yeah.
Naam.
Bado nimesikia?
Nimesikia hiyo. Nimesikia.
Yaani kwamba kutoka katika maumivu, katoka kwa mechi ngumu na hakuwa katika timu ya taifa. Lakini akaja kuitwa baada ya mchezaji mwingine kuumia.
Kuumia.
Na alivyoitwa yeye alikuwa na swala moja tu ambao alizungumza hapo nyuma, kwamba kulitumikia taifa. Nijitumikie mimi mwenyewe na mtu ambaye ameumia katika hii nafasi.
kabisa,
Inakupa taswira gani hiyo?
Inanipa hiyo ni taswira ya ule uzalendo moja, lakini mbili ni kwamba mtu kuipenda kazi yako, kwamba kama unafagia, yaani wewe fagia mpaka kuuliza nani kafagia hapa.
Yeah.
Kama wewe unacheza mpira kama Erasto Nyoni, usifikiri yale zile au ile penalty alivyoipiga ile penalty ile, usifikiri imetokea pale pale. Leo tukimuuliza hapa amefanya mazoezi kiasi gani mpaka awe na ujuzi wa namna ile, atakwambia ametoa muda gani kufanya mazoezi ya namna ile. Lakini mwisho wa siku vitu vizuri ambavyo unafanya sirini ndio vinakuja kuonekana hadharani umefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kubwa ni kwamba ni kuwa na nidhamu ya kazi ambayo unaifanya. Na ndiyo Mheshimiwa Rais anasema kila siku, usipokuwa na nidhamu yanakuondoa mapema. Kwa hiyo hizi ni jumbe ambazo sisi kama vijana tuzikamate kwamba kwenye kazi, kila kazi na maadili yake na kila kazi na miiko yake. Sasa ukimwangalia Erasto Nyoni, sisemi kwa sababu mimi namkubali sana.
Yeah.
Inaonekana Erasto Nyoni alikuwa hata kama hakuwepo hajaitwa kwenye timu ya taifa wakati huo, lakini alikuwa amekaa kwa kuzingatia miiko ya kazi yake. Anajua hii ndio kazi yangu, nikipewa tu nafasi hii watajua mimi ndo nani.
Watanitambua.
Watanitambua. Na ukipewa usichezee kabisa, sumu haionjwi.
Wanasema striker haogopi nini?
Wanasema sasa yule Mheshimiwa Aweso. Mheshimiwa Aweso bana yule, unajua mtoto wa pwani yule, Mheshimiwa Waziri. Anasema striker haogopi beki. Wewe kazi yako wewe usiogope.
Na beki naye hataki kuogopa striker.
Na beki hataki kuogopa striker. Ni maana Erasto labda alipopewa penalty, ile penalty ile akuogopa.
Akachukua jukumu.
Akachukua jukumu. Kwa hiyo kwa dhati mimi bwana nawapongeza sana, ametuwakilisha nchi yetu vizuri sana. Na sisi kama wenzao wa Tanzania tunajivunia wao. Na wao wajue kwamba hiyo ni hatua moja wamemaliza, sherehe imeishia pale. Mheshimiwa Rais kawapa zawadi hizo, wao ni deni kwao, ni deni kwetu. Lakini sisi ndio wachezaji namba ngapi tunasema 12 sio?
12.
12. Na sisi tusiwaangushe, tuwepo. Na tuendelee kuwasema vizuri, tuwajenge kisaikolojia. Unajua tukiwa nao kwa pamoja tunawajenga kisaikolojia. Lakini kusema neno baya unawashusha morale. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuweza kuwapandisha morali waweze kufika huko. Na itakuwa wamenyanyua bendera ya nani ya Tanzania. Kwa kila mtu alipo kwenye eneo lake, mimi nifanye vizuri, Erasto afanye vizuri, Pato Patrick naye anafanya vizuri. Ili tuweze kunyanyua Tanzania kwa pamoja. Na hayo ndio maelekezo ambayo Rais anatuambia kila wakati.
Wanakuita fundi, soka genius, mtu ambaye kiwango chake hakishuki.
Au soka genius kweli.
Yaani kuna maneno ambayo mengine imeonekana ongeza kutia chumvi, lakini wacha nichukue la mheshimiwa lile. Ndugu Nyoni. Umekuwa ni mchezaji ambaye amecheza kwenye vikosi vya makocha wengi. Lakini kumbukumbu kubwa mimi nikiwa katika safari ile kule kule kwa Burkinabe kule ulifunga goli moja.
Burkina Faso.
Ilikuwa la hatari sana. Ukichukua matukio haya, lile la Burkinabe na tukio la juzi ukayachanganya, lipi ukilikumbuka unasisimka?
Ile ya Burkina Faso.
Kwa nini?
Ya Burkina Faso kwanza ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya kimataifa ndani ya Taifa Stars. Mechi yangu ilikuwa ya kwanza. Na nakumbuka wakati nakuja siku ile ambayo siku ya mechi, tumeshakula tu chakula cha mchana, Maximo akaniita, akanichukua akaniweka pembeni kabisa. Akanambia, Erasto Tanzania ni nani? Kama mimi Erasto ni mchezaji tu wa kawaida, ni Mtanzania kama kawaida. Akaniambia Tanzania watu hawakujui. Yaani Nilikuwa nacheza Burundi kipindi hicho.
Kwa unatoka Burundi eh?
Akaniambia Tanzania hawakujui. Kwa hiyo unatakiwa mechi ya leo unatakiwa uwajulishe Watanzania ili waweze kukujua. Unatakiwa utoe hofu ucheze mpira. Leo mimi nakwambia ndio utawajulisha Watanzania na watakujua kuanzia leo Watanzania. Yaani siongei, yani sio masiala, lakini Maximo aliniambia hayo maneno ukweli kabisa. Na aliniambia kutoka moyoni kwake. Nikamwambia sawa kocha. Kama Mungu.
Tumeenda uwanjani pale tumecheza kama nadhani si dakika ilikuwa ya ngapi ile. Maana mimi nilianza kucheza namba 3.
Yeah.
Msajigwa alikuwa anacheza namba 2, ndio captain. Kwa hiyo kama dakika 15 au 20 hivi Msajigwa akapata kadi nyekundu. Kwa hiyo ikabidi tucheze pungufu pale. Kwa hiyo Maximo akaniambia nirudi namba 2, tukavunja winga moja. Amil Mafuta akarudi akacheza namba 3. Tukacheza ile mechi mpaka napata nafasi ya kwenda kufunga ile goli. Kwa hiyo nilikuwa namba 2, nikacheza mpira pale tukacheza. Kwa sababu mule ndani nilikuwa na mablaza kina Kusi, walikuwa kina nani, kina Haruna Boban.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wananihamasisha. Tulia, cheza, usiogope, kuwa kawaida kabisa. Kama mazoezi. Basi nikaa nacheza, nikaa napata confidence hivyo na hivyo na hivyo mpaka ilipotokea chance kwenda kufunga lile goli.
Piga mashine.
Mpaka nafunga lile goli mwenyewe siamini.
Mua wa nguvu.
Siamini nilichokifanya.
Ulifurahi kama Msuva kwa sababu kushangilia.
Kabisa, kabisa. Yaani nimefunga goli alafu nimeenda pembeni nimesimama tu hivi. Yaani mpaka kina Mgoyo wanatoka huko wanakuja kunirukia, sijui nifanyeje. Sijui kabisa.
Unaweza anafunga mtu mwingine.
Kabisa, yani nilifurahi sana siku hiyo. Nilifurahi.
Moment kubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Godwin huyu amedumu na kikosi tokea kwa Maximo. Na kila kocha anayekuja hapa nchini hakosi kumwita Erasto katika kikosi cha timu ya taifa.
Maximo, yeah. Labda yeye ndio atuambie sasa nini kinasababisha iwe hivyo. Hii ya kuwasaidia vijana wengine. Maana kwanza nadhani labda Nyoni ameibuka kutoka kaibukia tu kawa hivyo alivyo.
Yeah. Tunaenda Misri, labda inaweza kuwa fundisho kwa vijana ambao wanakuja na kutoka katika timu ya taifa na warudi tena.
Ni kweli, ni kweli.
Nini ambacho kinakufanya udumu? Na kila kocha anayekuja hapa anakuamini wewe. Na hata usipochaguliwa wachezaji, mashabiki wanalalamika.
Kwanza hicho kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hiyo niseme ni bahati ambayo amenipa yeye Mwenyezi Mungu. Ila kikubwa kama mimi mchezaji kujitunza. Kujitunza cha kwanza, cha pili kufanya kile ambacho anachosema kocha, anachokuelekeza kukifanya ndio kikubwa. Vingine ni kawaida tu kwamba kama mchezaji lazima uwe na mazoezi individual. Unaweza kufanya ya kocha au yani tuseme ya timu, lakini baada ya hapo mwenyewe unajionaje katika mwili wako. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kujiongezea, unaona hapa sijakuwa sawa, natakiwa ujiongeze. Ni hivyo tu.
Okay.
Kikubwa ni hivyo katika kazi yetu sisi, kwa sababu kazi yetu sisi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Tukisema tufate ujana katika kazi yetu ya mpira, sidhani kama unaweza kucheza miaka mingi.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho, kujitunza, kujituma, kufanya kile ambacho anachotaka anachokuelekeza mwalimu. Naam, naam.
Kujitunza, kujituma, kufanya kile ambacho unaelekezwa na mwalimu ndio kitu ambacho kinamfanya Erasto Edward Nyoni, fundi wa mpira huyu ndugu Nyoni, au unasema soka genius wa Tanzania, kuweza kudumu na kufikia au kuwepo pale alipo. Tupo na ndugu Nyoni na Mheshimiwa Godwin Gondwe ndani ya Wednesday Night Live, tukiwa tunaendelea kupata furaha ambayo Watanzania bado haijaisha kuelekea katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kule Egypt. Tupate matangazo kisha tarejea hivi punde. Katika moja ya tukio ambalo bahati mbaya sana alikuweza kueleweka ni goli namba 3. Nani alifunga goli namba 3?
Agrey Morris.
Eh?
Agrey Morris.
Ndonga alifunga.
Chacha.
Chacha Ndonga.
Chacha Ndonga.
Mshikaji wako mlikuwa mnakaa chumba kimoja.
Sana sana sana.
Mmekaa Azam muda mrefu sana.
Ndugu yangu mkoni mwenzangu.
Eh?
Lakini mkoni wa Zanzibar.
Kwani Yeye amehamia Zanzibar mwaka gani?
Kazaliwa Zanzibar. Lakini wazazi wake ni Wangoni, watu wa Songea.
Lakini mbona Chacha sasa mimi naona ni kama Mkuria.
Nakwambia hapo ndo anaponichanganyia hapo.
Eh?
Hapo ndo anaponichanganya mimi.
Tena Chacha watu kabisa wa Mara.
Huku Chacha lakini Mngoni kabisa.
Kabisa.
Na mnaongeaga Kinyumbi.
Yeye hawezi.
Eh?
Yeye hawezi. Sikazaliwa Zanzibar.
Kwa hiyo kidogo rojo.
Kabisa.
Yake vipi?
Anakusikia. Atarudi na wewe. Wewe Kingoni unajua?
Najua.
Kama nini?
Najua.
Kama nini kusalimia?
Najua. Wewe unajua Kingoni sasa?
Kama tuongee, mimi najua tuongee.
Ongea sasa kama unajua Kingoni.
Wewe ndo nisalimie mimi nikujibu.
Mngoni mwenzako huyo.
Mimi Mngoni mwenzako ni tuongee.
Mngoni mwenzako.
Wa wapi?
Eh?
Huko huko huko.
Wa wapi?
Mimi Lisaboni.
Lisaboni?
Eh. Sasa utaki.
Mi boys pale Luila.
Eh. Haya babu, basi tuiache hayo.
Wote nyote wa mjini.
Goli namba 3, kuna vitu viwili ambavyo vimezungumza. Tulikuwa tunakaa hapa tunaangalia mimi wewe pamoja na Godwin.
Yeah.
Mtu wa picha alienda Msuva tena alifanya kitu chake kile. Alishangilia mno.
Angalia alikimbia.
Alikimbia, alishangilia sana.
Alishangilia sana. Ikampoteza jamaa akamfuata.
Kabisa ni furaha kwa sababu yani sisi yani hakuna kitu tulichokuwa naangalia zaidi ya kuqualify.
Yaani ndio hicho, yani tulichoingia pale ndani siku ile tunacheza ile mechi, tukasema hapa leo hakuna cha nini wala nini, leo hawa tunawafunga.
Ni ushindi moja kwa moja.
Hamna kitu kingine.
Wewe nimekugusa, lakini pia Bocco ameonekana toka amepona vizuri akisaidia klabu yake na amekuwa akifanya kitu hiki kilichokifanya. Mechi nadhani ilikuwa ya Yanga, alitoa mpira namna hiyo hiyo ambao alifunga Meddie Kagere.
Kampasa Kagere.
Ni kwa amebadilisha mfumo wake wa uchezaji au kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa John?
Kwa sasa sijui nizungumzie kwa yeye binafsi au nizungumzie kwenye klabu yetu.
Ya klabu ya wewe unachokiona kuanzia kwenye club level mpaka tulivyokwenda kwenye timu ya taifa.
Mimi ngoja nimsemee tu John Bocco kwamba kuna kitu kimeongezeka kwake. Kuna kitu kimeongezeka kwa sababu kuna mentality ile yani kuna mentality fulani ipo katika kichwani kwake au kichwani kwetu sasa hivi kwamba yoyote yule anatakiwa afunge. Tunachotaka sisi ni matokeo mazuri.
Oh.
Ndio kitu tunachokifanya kwamba hata yeye anaona hapa siwezi kufunga, anamsetia mtu anafunga. Kwa hiyo ni yoyote yule ambaye anaweza, yupo kwenye nafasi nzuri, anawekewa, anafunga. Kama yeye ana kitu ambacho alichokifanya kwamba ni kuweza kumtengenezea mtu nafasi na tukaweza kupata magoli. Ni kitu ambacho kimeongezeka kwake hicho kitu katika uchezaji.
Na mbona amekuwa akidrop pia, anakuja anakaba katikati ya uwanja, anaenda, yani vurugu zimekuwa ni nyingi sana.
Ndo majukumu tunayopewa.
Ah, okay. Ni maelekezo hayo.
Ndio maelekezo.
Kuanzia kule klabuni.
Kuanzia kule. Ndio maelekezo.
Hata fitness yake imekuwa nzuri sana sasa hizi.
Eh?
Ile fitness.
Eh.
Mimi wanalia sana fitness, yani ile fitness ambayo nilimuuliza mtu mmoja siku akasema kwa nini mimi zamani nilikuwa nikiona fitness ya timu kama ya Pamba, yani mechi nzima dakika 90 zile wanao wachoki, alafu hata zikiongezeka
Yeah.
Yeah.
na timu ilikuwa inasumbua zaidi kwa ni Meke kutana Pamba ilikuwa kazi sana pale, wote wana fitness nzuri sana.
Yeah.
Nikamuuliza kocha mmoja juzi hapo, nilikuwa nilimuuliza ni nani Mgunda, akaniambia kumbe Juma ananiambia unajua nini, ni kwa sababu kwenye pre-season ile pale watu wanapewa mazoezi magumu wanakuwa wako fit sana.
Juma.
Kwa hiyo mechi zikianza kawaida unakuwa unakumbusha siku mbili tatu, unakaa vizuri.
Sasa.
Ndio ananiambia hivyo Juma. Na yeye nilikuwa naona kwangu ndio nagombana nayo sana, naona kwani fitness inakuwaje kaa vizuri sana, nikapata jibu.
Yeah.
Inaona kama siku hizi wanaenda vizuri. Ndio nidhamu ambayo ameitengeneza huyo alivyorudi akawa bado amekaa sawa sawa.
Wanaenda
Mimi na swali kwake.
Yeah.
Erasto bana alikuwa anavaa jezi namba 17 zamani.
Yeah. Hata mechi iliyopita alivaa 17 ili kabla hii.
17. Kabla hii hapa.
Alivaa.
Alafu amebadilisha namba 4. Nini kimetokea? Yaani
Babu tuambie, kuna babu alikupa maelekezo.
Hapana, hapana.
unaambiwa bana ukivaa namba 4.
Hapana.
Labda alikuja kule kwa Msisi wapi?
Hiyo
Kwa sababu kweli bwana umepiga 17 17 lakini jezi ukaja ukavaa jezi namba 4. Uliacha zamani sana ulikuwa unavaa namba 4 afu nadhani ukavaa 6. Lakini umerudi huku.
Yani mimi naingia timu ya taifa, Taifa Stars. Jezi yangu ya kwanza namba 4. Nimevaa muda mrefu sana namba 4. Lakini ikatokea siku ambao sikuwepo katika timu ya taifa. Nilikuwa na matatizo kidogo.
Yeah.
Kuna mtu akavaa. Nadhani wachezaji kama wawili waliweza kuvaa hiyo namba. Mmoja wapo aliwahi kuvaa Shomari Kapombe kama unakumbuka.
Yeah.
Abdi Banda kishaye kuvaa. Lakini kwamba mimi kwa mfano nikiingia timu ya taifa, mimi jezi yangu ndio hiyo namba 4.
no, namba 4.
Lakini namba 17 nilikuja kuvaa kutokana yule kiti meneja wetu aliniambia bwana, jezi yako bwana nimeshamwandika mtu fulani. Unaona, kwa hiyo sitaweza kubadilisha. Kwa hiyo nakuomba bwana, naomba msamaha bwana. Nakupa jezi namba 17. Nikamwambia haina shida. Ngoja niichukue. Kwa hiyo mechi ya juzi alinifuata akaniambia bwana, nakurudishia namba yako bwana.
Namba.
Nikamwambia ilete, hiyo ndo namba yangu bwana. Ilete kwa sababu hii namba mimi alinipokeza bwana Asmani Idi Chuji. Nakumbuka
Chuji ilikuwa namba ya Chuji.
Namba ya Chuji alikuwa anavaa hii namba 4. Kwa hiyo baada ya yeye kutoka tu akanikabidhi mimi namba.
Lakini mbona watu wengine wakipewa jezi ambayo hawajaizoea performance inakuwa ni ya chini mno. 17 uliivaa wewe mechi ya Cape Verde hapa.
Yeah.
Na ukacheza kwa kiwango cha juu. Yaani namba ulivyopewa wengine wanasema namba isiyogawanyika nuksi. Wewe yani namba 17. Waga na maneno yenu, maana nimekaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Kuna wengine waga wanaikimbia kabisa.
Kweli.
Ila ambacho kimenishangaza pia mdogo wako ulimkabidhi jezi hii sasa Faridi.
Kweli kabisa. Naam.
Kacheza kwa kiwango cha juu mno. Tulikuwa tujamuona Faridi akicheza muda mrefu katika hii mechi, kacheza kiwango cha juu mno.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na wewe
Tangu mazoezini. Yaani siku anakuja tu ameanza tu kufanya mazoezi. Alifanya mazoezi kwa kiwango kikubwa sana. Na tuliamini kwamba atatusaidia na kweli alitusaidia.
Yeah.
Lakini namba 4 na nini? Namba 4 hiyo. Hiyo namba ya bahati hiyo.
Sana kabisa.
Namba 4.
Yaani bahati namba ya kazi.
Siku yangu ya kuzaliwa namba 4. Maana kafunga penalty juzi vizuri kabisa. Jamaa kaenda huku.
Na inabidi
Na mshauri aendelee naye.
nikupe iwe kama ukumbusho.
Hiyo lazima leo nisitoke hapa.
Kabisa.
Unakumpa hiyo jezi?
Mimi Patrick kani surprise
Nampa.
Unataka?
Patrick leo lazima
Nampa.
Sasa mimi nitakurudishia kwenye hiyo jezi.
nipe hiyo jezi.
Lakini kabla hiyo jezi sasa. Mimi unajua mimi katika vitu ambavyo huwa vinanivutia sana ni kusikiliza speech za Mheshimiwa Rais. Hasa anapokuwa amewaita watu. Hata wao wanasiasa. Mimi wanajua pale kuna jiwe linatokea. Unajua ambacho nimejifunza kwa Mheshimiwa Rais, sio mtu wa kupenda kusifia sifia.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye ananyosha pale panapotakiwa.
Ni kweli.
Alinishtua alivyosema kwamba waziri mwenye wizara husika toka mechi ya Lesotho ile hajaongea naye, si simu, hajajibu hata SMS wala nini.
Akuongea naye. Wala message.
Hajajibu kitu chochote. Mpaka juzi nimepata ushindi ndo kaweza asubuhi.
Asubuhi, tena asubuhi. Kampigia asubuhi.
Hapendi kudanganya.
Kabisa.
Na nilizungumza hilo. Sasa kuna jambo moja ameliongea Mheshimiwa Rais. Hebu tujikumbushe kwanza hili jambo alafu turudi kwa Nyoni hapa na Mheshimiwa Gondwe tuanze kulifanyia kidogo digestion.
Nina matumaini makubwa kama mchezo wa jana mliouonyesha, mkiuonyesha hivyo hivyo kwenye mashindano yanayokuja ya AFCON, Tanzania tunaweza tukaingia hata robo fainali au fainali au kuchukua kombe. Uwezo wa Watanzania upo. Tatizo ni moja. Inawezekana kuanzia jana mlivyoshinda viburi vimewajaa. Unajua hamkuzoea maneno haya, mnapenda kusifiwa. Mimi ngoja niwatandike tu hapa hapa tuelewane vizuri. Mnaweza mkawa mmetoka hapa sasa mna viburi, mmeshajiona mwachezaji wazuri. Mtakapokwenda kule, yatakapoanza yale mashindano, turudi tena kwenye utaratibu wetu wa zamani. Ninawaomba wachezaji, ninawaomba Taifa Stars, sasa vita ndiyo imeanza.
Babu. Unajua kasisitiza neno tunaomba eh?
Mwenyewe nilishtuka aliposema kwa sababu sio jambo la kawaida mheshimiwa kusema naomba.
Unajua Mkubwa wa ombi.
Hata siku moja ni agizo.
Ile tayari kwa ushapewa, mmepewa agizo.
Agizo tayari.
Msianze kuota majipu sasa mtaani.
Kabisa.
Maana wanasemaga kwamba wacheza mpira waga wanaota majipu.
Miguu inakaa hivi.
Miguu inakaa hivi, kwenye gari anakaa hivi, yani kwamba hatari mazoezi sasa leo nimeumia, kesho ifanya nini? Ujumbe huu kwanza ni Ogoni ni unaona.
Ukitaka kumwangalia Mheshimiwa Rais, unajua Mheshimiwa Rais, unajua kuna yale mapokeo ambayo tunao siku zote sisi ni kwamba watu wengi lazima mambo hayawezekani. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Rais katika nchi yetu ya Tanzania ametusaidia sana kutuelekeza kwamba hakuna jambo lisilowezekana isipokuwa kuumba mtu tu. Yaani kuumba mtu ndio haiwezekani, lakini tukiamua jambo letu inawezekana. Na ukiachana kwenye michezo peke yake, maeneo mengi sana anafanya hivyo ambayo sio sehemu yake mimi kuizungumzia sana zaidi.
Yeah.
Wewe ukiangalia si mahospitali na vituo vya afya amejenga si 200 na kitu kwa muda mchache. Kwa hiyo ametuambia kwamba tukikaa sawa sawa hakuna jambo lisilowezekana. Lakini inabidi tujipange. Lakini kingine ukiangalia pale, mimi na wewe tumekaa kwenye media muda mrefu, Patrick, ni kazi ngumu kweli kweli kuhimili umaarufu. Mtu asikwambie bwana, uhimili umaarufu sio jambo dogo.
Sana. Sana.
Wewe labda kama jambo hajakuwa maarufu. Lakini kama ishakuwa maarufu, ndio maana wenzetu wao wanapewa, wanaambiwa, sikiliza, hata jiwe likitangazwa kila siku, jiwe, unafahamu jiwe?
Yeah.
Likiwa kwenye TV kesho asubuhi, kuna watu watagusa jiwe, watasema oh my God, anagusa jiwe lile kwa sababu kila siku kwenye TV yani.
Analitaja.
Sasa kuhimili ule umaarufu ni sio kitu kidogo Na
Kabisa.
Kitu kikubwa sana.
pale rais anasema kwamba mtakuwa na
Na viburi yani
viburi manake.
Viburi.
Maana sasa ndio ni maarufu, lakini umaarufu unaongezeka.
Yeah.
AFCON miaka 39 haijawahi kuwepo, leo inatokea. Sasa hili visiingie kichwani kwamba hii ni serikali ya kuvunja rekodi katika kila eneo, kwenye michezo, kwenye afya, kwenye elimu. Kwa hiyo waendelee kufanya nini? Kuvunja rekodi. Na ndio siku zote rais anataka hilo jambo. Na ukimsoma ndio hivyo, na mama mengi ametusimamia sisi hivyo. Ndio maana sisi wenyewe kwa serikali wakati wote unafanya jambo unajiuliza mara mbili mbili, ulifanya sahihi, uwasaidie Watanzania. Sasa wana kazi ya kutupa furaha Watanzania. Kwa hiyo
Hivi Godi, kama sirudi kwa Erasto, pale unapokuwa labda umekaa asubuhi, unaambiwa bwana mheshimiwa amekuita. Yaani unatakiwa Ikulu kesho asubuhi.
Kwanza kuitwa na rais ni unajua unaweza kujia sisi mwenyewe jinsi tunafanya kazi. Kama unafanya vizuri unajua unafanya vizuri.
Kama unafanya vibaya utajua unafanya vibaya. Na unajua Mheshimiwa Rais sisi ametupa nafasi kubwa sana aliyotuamini. Anasema unajua wewe kama Muislamu unasoma sana Qur'an. Na kama wewe ni Mkristo unasoma sana Biblia. Lakini kama wewe uko serikalini unamwangalia rais kila siku. Wewe ndio msaafu wako. Anasema nini mheshimiwa? Sasa anasema ni bora uamue jambo ili usonge mbele. Bora ukosee lakini uliamua kwa nia njema. Lakini kubwa tutumikia hawa wa Tanzania ili tuweze kwenda kwenye uchumi ule wa kati katika maeneo yote. Sasa hata ukienda kwenye soka kile ni kiwanda kikubwa sana, maana ni kiwanda cha ubunifu hicho. Ni kikubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama rais anakuita na unajua unafanya vizuri, utafurahi kwamba napewa maelekezo mengine ya kufanya vizuri zaidi. Ila kama unajua umeharibu, unajua kwanza utaitwa kama umeharibu. Utapewa huko huko juu kwa juu.
Ngoma inafika huko mapema.
Kwa hii ni serikali ambayo inasema wewe fanya kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana nia njema na Watanzania, na ukiwafanyia wananchi wake vizuri, wewe utakaa vizuri sana. Kwa hiyo mwenzangu ndio kama sisi, yani maelekezo ni kwa wote sisi na kwako pia, kwamba tuiseme nchi yetu vizuri, tufanye kazi vizuri. Sio nimejibu swali lako vizuri, nimejibu swali lako.
Yeah. Bwana mdogo wako ambaye ni nahodha Bwana Ali Samatta ameposti kitu. Sasa bwana, kuna kitu fulani cha kufikiriwa katika zile zawadi kuhusu Shomari Ali Kapombe ambaye aliumia akiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo amezungumza, ameposti muda sio mrefu uliopita kwamba ameomba TFF imwandalie Kapombe zawadi. Kama ikishindikana basi wachezaji mchangie ili kuweza kumpa Kapombe zawadi, kwa sababu anahisi kwamba alikuwa ni sehemu kubwa sana ya mchango wa kile ambacho amekifikia. Na isipowezekana basi ile zawadi ile yeye ya kwake mbwana atagawana nusu kwa nusu na Kapombe. Ni post ambayo ametoa muda mchache uliopita.
Ndio.
Wewe unafikiriaje kwa fikra ya wachezaji kwa kile ambacho kifaa Kapombe na ambacho amejaribu kukizungumzia muda mchache uliopita Mbwana Ali Samatta?
Mimi nataka kumuunga mkono kapteni. Kitu alichoongea ni kizuri. Ni kizuri kabisa kwa sababu ni mmoja ya mchezaji mwenzetu ambaye tupo naye timu ya taifa. Siku zote tunapoitwa kwenye timu ya taifa yupo. Na Majali aliumia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri. Mimi nadhani kama litafikishwa, sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza akakataa kuweza kufanya hicho kitu, au kama TFF wataamua, watajitolea kusema kumchangia kutoa hiyo zawadi kwa mchezaji mwenzetu Shomari Kapombe, ni jambo zuri pia. Ila kama itawezekana, sidhani kama kuna mchezaji anaweza akakataa kuweza kutoa chochote kitu kwa mchezaji mwenzetu Kapombe. Hata mimi nipo tayari, wala siwezi kukataa kwa sababu nipo naye muda wote, tupo kwenye klabu moja, tunacheza kwa muda mrefu sana. Toka tupo Azam mpaka sasa hivi tuko Simba, tuko muda mrefu sana. Kwa hiyo yani sitaweza kwa nini nikatae? Ni mchezaji mwenzetu. Kabisa kabisa, ni jambo zuri sana.
Na unamwonaje? Anaweza akawa yuko fiti mpaka baada ya miezi kadhaa? Maana nasikia ameanza mazoezi mepesi.
Ameshaanza mazoezi, atakuwa fiti kwa sababu Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye anajielewa. Anajielewa kabisa kwamba sasa kashaanza mazoezi kidogo kidogo. Kipindi kile alichoumiaga kile alikaa muda mrefu sana. Alivyorudi unaweza kusahau kama alikuwa kwenye injury. Alichukua muda mchache sana mpaka akapiki kwenye first 11. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi anaanza kidogo kidogo na ninajua kwamba hatatumia muda mrefu atarudi na atakuwepo tena kwenye timu ya taifa na ataweza kuitumikia taifa.
Godi, tunamzungumzia Shomari Kapombe, mchezaji ambaye mara nyingine yuko tayari kutoa pesa yake mfukoni ili aende akafanyiwe matibabu hata Afrika Kusini. Mtu ambaye yuko tayari kutoa pesa yake mfukoni aende katika hospitali Oysterbay afanyiwe therapy. Ndio mambo ambayo alikuwa anayafanya Shomari Kapombe. Na bwana Ali Samatta amepost muda mchache ambao tuko hapa akizungumzia hicho ambacho nimekizungumzia.
Kwanza Patrick, ni kwamba ukiona captain kama Samatta anazungumzia vile, hiyo inaonyesha umoja ulio mkubwa katika timu. Kwa sababu kama si jambo dogo kumwona mtu kama Samatta mwenye uwezo mkubwa sana anamfikiria mwenzake huko chini. Na unasikia anaposema Erasto Nyoni kwamba sisi tuko tayari. Kwa hiyo hiyo ni picha ya haraka kwamba timu ya taifa wako pamoja. Na mambo ambayo anafanya Shomari Kapombe, huo ndio uzalendo ambao tunauzungumzia kwamba kuna rais mmoja alizungumza siku moja, anasema kwamba yani yeye haulizi kwamba nchi imenifanyia nini, yeye anawaza aifanyie nini nchi yake. Na siku zote ukitoa watu watakuja kukuona tu. Kama Shomari Kapombe angekuwa hajitoi, hakuna mtu angeliona hili. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anajitoa kwa sababu ya nchi yake, Ndio maana watu wameliona hili, na mimi nadhani ni jambo tu la kulichukua chanya kabisa, na mtu yeyote ambaye anaiona Taifa Stars ilipofika pale hawezi akabeza mchango wa Shomari Kapombe ambaye kwa kweli kila mtu anafahamu, hasa mpenda michezo. Kila labda kama ufuatilii michezo, lakini kama unafuatilia michezo huyo liko wazi, ni muda tu utazungumza wenyewe, lakini liko wazi kabisa kwa hata kwa serikali. Umesikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ile ya mawasiliano analizungumzia pia hili, na hata najua Mheshimiwa Waziri anaona na serikali inaona. Na serikali hii ya awamu ya tano, Patrick, ni serikali ambayo si serikali ya siasa zile za kwamba ni serikali sikivu, ni serikali ya vitendo brother.
Action.
Yani mimi kama mkuu wa wilaya napigiwa simu na watu hata siwajui wa wilayani kwangu pale hivi. Mkuu DC kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Una hapo hapo nalifanyia kazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu hawa wanakuwa kwa huru kuyasema, sababu najua serikali hii inasikiliza na inayafanyia kazi. Mimi nadhani ni jambo zuri la kurudisha umoja wetu, na mimi nampongeza Shomari Kapombe na wapongeza na wachezaji wa Taifa Stars kwa uzalendo wa nchi yetu. Ndio kitu ambacho kilikuwa kipo. Mimi mpaka nataka nimuulize mwenzangu hapa, nani rafiki yangu hapa Erasto, kwamba nini ambacho hakikuwepo sasa kimekuwepo, wanafanya vizuri.
La kwako Erasto. Unajua Gordon ni mwandishi. Yaani amemisi sana, angetaka kukaa hapa. Na yeye ameamua kupiga hapo hapo.
Ndio maana kama umeona ni surprise ba. Ndio bwana, mimi sikujua
Wewe endelea, uko naye. Swali hilo amekupa, amekutupia.
Yaani kikubwa ndo kama mwanzo alivyosema mwenyewe, serikali ya awamu ya tano. Yaani serikali ya awamu ya tano kila kitu. Nasema vunja rekodi.
Hii ni serikali ya kuvunja rekodi tu bwana. Maneno mengi hakuna.
Hakuna maneno mengine. Hakuna maneno mengine.
Kwa hiyo umekubali hiyo.
Kabisa.
Basi nipe tano mzee.
Kabisa, kabisa.
Haya.
Haya. Migondo nadhani kuna rekodi moja imebakia. Rekodi ya mwaka 1974 katika michuano ya Jumuiya ya Madola. Hii ya kina Sir Leodegar Tenga imevunjwa na kina Ndugu Nyoni.
Ndugu Nyoni.
Sasa imeshakuwa sawa.
Umesisitiza sana hapo. Ndugu Nyoni.
Ndugu Nyoni.
Nafikiri anapenda hiyo.
Ndugu Nyoni. Ndugu Nyoni.
Ndugu Nyoni.
Amevunja hiyo. Na wenzake wakiongozwa na Captain Mbwana Samatta. 74 Bayi aliweka rekodi katika michuano ya Jumuiya ya Madola ambayo mpaka leo hii tunazungumzia miaka 50. I mean, miaka takriban 50 na kitu, 44. Bado rekodi haijavunjwa ile. Kwa hiyo bado rekodi. Kwa hiyo nadhani kwamba labda michuano ijayo ya Madola, sababu ni serikali ya kuvunja rekodi, hilo linawezekana. Lakini sasa
Hapo hapo kama wanasema hivyo, wale wanahusika ndio wameona hiyo.
Naam.
Kwa hiyo wana kazi ya kufanya kazi.
Kabisa, wakina Gidabudai waliongea. Nyoni.
Naam.
Wasoma kuja na mzigo eh? Maka mimi nataka niakamilishe hapa.
Mzigo.
Kuna ahadi zimetolewa. Sasa mimi nataka nizikamilishe hapa hapa.
Mzigo upi, jezi yangu au nini?
Bwana, kuna mzigo.
Mzigo wangu au una mzigo mwingine wala?
Mzigo wako jezi, la. Hii bwana lazima
Kuna mzigo. Ngoja niufuate nikuletee.
Huo mzigo bwana.
Ngoja niufuate. Ngoja niufuate mzigo. Una mzigo umekuja nao.
Huo mzigo bwana.
Haya, hemu hakiki.
Kwa heshima kabisa.
Huu ndo ulipiga penalty huu.
Hii inabidi nisimame, sio?
Huo ndo mzigo ndio.
Hii kwa heshima kabisa ya ndugu zangu wa Handeni ambao wanaipenda sana Taifa Stars.
Hii kwa Handeni kabisa.
Hii kwa Handeni hii naomba nipokee.
Unaenda kuiframe nini?
Hii inabidi ni frame kabisa pale. Maana ni heshima kubwa sana. Kwanza cha kwanza Pato, nashukuru sana kuna kwenye kipindi hiki na kunipa hii ni unasema ni mshangao kwa Kiswahili, yani surprise yani.
Naam. Naam. Surprise.
Sababu maana jamaa katoka Ikulu juzi yule.
Surprise. Bado mkono na baraka.
Ndugu Nyoni.
Ndugu Nyoni.
Alafu hii namba 4 mimi ni tarehe yangu ya kuzaliwa. Tarehe 4 mwezi wa 4.
Ndio maana kwa sitiza 4.
Namba hii ina mambo yake hii.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo na anayenipa ni mtu namkubali. Mzalendo sana.
Mzalendo.
Kama alivyo Shomari Kapombe, sio?
Naam, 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 kweli.
Kaambia Shomari akuletea kwake.
Na Samatta.
Piki me.
Na wengine wote. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Na mimi pia nashukuru sana.
Asante sana. Na hongereni sana kwa kweli, mmetupa raha sana.
Asante sana. Asante sana.
Na sisi tunategemea kwamba kama alivyosema ile maelekezo ya Mheshimiwa Rais yale, sisi haturudii.
Ndio.
Maana mkuu akizungumza akisema ruka, unasema niruke kwa kiwango gani? Unaruka.
Safi.
Sawa sawa.
Kwa mimi siongezei. Asante sana brother. Yani thank you so much brother.
Nashukuru sana. Haina noma.
Hii
Sasa mimi ngoja nimalizie la kwangu la mwisho hapa.
si kama
Erasto.
Naam.
ndaifua hii.
Jezi tayari imekwenda.
Bana hii.
Sasa pale eka ngapi mheshimiwa zile za miogo umesema?
Imekwenda tayari.
Sasa aje huyu. Sisi pale tuna kwa tunapenda michezo na michezo, lakini pia tuna mazao ya vipaumbele. Tunalima sana, tumeanza kulima mazao muda mfupi, tunalima pale alizeti kidogo, sababu sisi tunaanzia sokoni. Na ukiwaza jambo unaanzia sokoni. Kwa unajua nchini Tanzania tunaagiza mafuta ya kupikia zaidi ya 50% tunaagiza nje ya nchi. Kwa sababu mtu akilima alizeti atapata soko. Kwa hiyo alizeti. Lakini pia tuna mazao muda mfupi lingine muhogo. Huo tunazungumzia kweli kweli. Sababu soko liko nchini China pale hivi.
Yeah, huo muhogo. Si haraka haraka kabisa.
Haraka haraka kabisa pale. Alafu ndani ya mwaka tu unaingiza mzigo wako.
Babu.
Alizeti.
Kwa hiyo upate ardhi ya nini?
Wewe aje huyu kwa kufuata utaratibu mzuri kabisa.
Babu. Mimi si niko hapa. Lini Nije na Nyoni.
Wewe panga
Au Taifa Stars wangapi waje kule kwetu?
Wewe sio wangapi? Waje wote.
Hao waliotoka.
Kabisa waje pale.
Babu, peleka salamu.
Tunafuata utaratibu tu mzuri kabisa pale.
Salamu zimefika.
Wa kisheria kabisa, wanapanda mashamba walime.
Salamu zimefika.
Na wanasema Tanga mkonge, mkonge Tanga. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa juzi Martin Shigela akazindua kampeni ya mkoa wa Tanga, anasema unajua watu wa Tanga ni wala kina Mwakinyo wale. Mwakinyo unajua Tanga ile ngoma ile. Sasa mkoa wa Tanga Hawana maogopa jana.
Mbona unamuogopa?
Akayaga kupiga jebu.
Sasa mkoa wa Tanga wananchi kule ni wakarimu sana. Wanasema Tanga waja leo kuondoka majaliwa.
Basi wacha tuondoke leo hapa studio. Tuondoke hapa.
Kurudi majaliwa.
Mheshimiwa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa kuweza kufika hapa ndani ya studio.
Asante. Mimi nashukuru kwa surprise.
Ndani ya Wednesday night. Erasto.
Naam.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.
Erasto, asante sana.
Naam, watazamaji wa Wednesday Night Live, ni Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye leo amekabidhiwa uzi jezi nambari 4, ataanza mazoezi au sijui ataenda kuweka kwenye frame pale Tanga. Na pia tunaye mchezaji nyota kiungo, wanasema Dodi anasemaga kiungo bamia, fundi Erasto Edward Nyoni, ndugu Nyoni. Mpaka wiki ijayo basi mimi ni Patrick Nyembera. Nasema kwamba leo hii basi kwa kuwa nimekuwa nikifunga muda mrefu, tumkumbuke Double G akiwa anaaga kwenye kipindi chake. Alikuwa anasema ni noma niliweke hili. Na leo kidogo Mheshimiwa Samani. Double G naomba ufunge.
Ni Wednesday Wednesday Night Live.
Wednesday Night Live. Yeah.
Mimi naitwa Godwin Gondwe.
Yeah,
Kamera iko wapi? Kamera iko wapi?
Hiyo hapo, hiyo
Ile pale. Unajua kuna kamera 1 2 ngapi ziko hapa, sio mchezo hapa.
Kama kawaida.
Ile ile pale hiyo. Hiyo ngapi hiyo? 2 hiyo?
Hiyo tu.
Hiyo mbili. Basi kwa niaba ya Patrick Nyembela aka Pato, nikiwa na Genius ndugu Nyoni. Mimi naitwa Godwin Gondwe kutoka Wednesday Night Live Azam TV.
Oh, but